Tuna mambo mawili yanakwenda pamoja. Tuna uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi tarehe 27 kuna hatua zingine zinaendelea. Januari watoto wetu inabidi waingie madarasani wasome, si ndio? Januari watu lazima waende shule. Hatuwezi kuwaambia watu kwamba tulikuwa kwenye uchaguzi. Hali ya manispaa tunaijua na tunaifahamu, lakini kupongeze sana mstahiki meya na baraza lako la madiwani. Tulikotoka kwenye shule zetu, majengo mengi yalikuwa chakavu, madarasa mengi yalikuwa chakavu, lakini nyinyi madiwani mmeona jambo hilo lina umuhimu. Baadhi ya madarasa mmerekebisha kupitia mapato ya ndani, wapongeze sana. Lakini tuna jambo kubwa linalotusumbua na lazima tuambiane ukweli, jambo la madawati, viti na meza. Watoto wetu wanakaa chini, watoto wetu wanakaa na fedha zinazopangwa pamoja na uchache wake mnapitisha hapa kwa ajili ya madawati, lakini si zote zinakwenda kununua madawati. Kwa hiyo niwaombe, fedha mnazopitisha kwa ajili ya madawati zote zikanunue madawati. Lakini pia kama madiwani muone umuhimu wa kulipa umuhimu jambo la elimu. Wanaosoma pale ni watoto wetu. Tunajisikiaje watoto wetu wanakaa chini? Kwa manispaa ifanye kazi yake kuhakikisha inatenga fedha na kulipa umuhimu jambo hili ili madawati yapatikane. Na sisi ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na nyie tutaita wadau mbalimbali, tuwe na siku maalum ya elimu ili tuchangie hayo madawati. Lakini Waswahili wanasema unapokwenda kuomba mboga lazima uoneshe ya kwako iliyo chache. Haiwezekani tukawa tunategemea wadau alafu sisi kwenye mipango yetu hatuweki madawati. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi sana, lazima tuangalie shule zetu. Manispaa hapa ndo mjini, ukisikia Morogoro ni hapa. Sisi ndo tunabeba taswira ya mkoa mzima wa Morogoro. Watoto wetu wakikaa chini ni fedhea. Kwa kila diwani alione jambo hili lina umuhimu, na kwa umuhimu wake tulipiganie katika vikao vyetu kuhakikisha tunatenga fedha za kutosha kwa ajili ya madawati, kupunguza kama si kumaliza kabisa jambo hili la madawati katika manispaa yetu.